Hapo mzee babu naonekana hivi hivi, bega liko sawa nikikaa position hii. Naam.
Yeah.
Mambo vipi, mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa Wachokonozi? Wachokonozi. Naam, katika mlolongo wa kujadili mambo ya hapa na pale, tunajaribu kuangazia ishu nzima ya URITHI. Watu wengi wanachukulia URITHI kama kitu cha uzembe, kwamba kwa nini watoto wa kiume na wa kike wazazi wao wakifa wanaziwazia zile mali, wanawaza URITHI. Lakini pia URITHI ni kitu kipana sana. Hivi kwa namna gani tunaweza tukajadili hili jambo? Kwa nini hakuna maisha bila URITHI? Kwa nini? Kwa nini?
Ni wazi hakuna maisha bila URITHI. Hata wale watu wa dini wanajua kabisa kwamba hakuna maisha bila URITHI, kwa sababu yule bwana wao aliyewafia msalabani, yeye mwenyewe aliamua kurudi nyumbani kwao kwa baba yake, anasubiri siku baba yake kumwambia kurudi duniani, ila yeye huku akawaachia kitabu, anawaambia kila mtu atamwacha baba na mama yake, ataungana na mke wake, watakuwa mwili mmoja.
Naam. Kwa baba yake. Ndio. Wazazi wake na mama yake mwili mmoja.
Ila bwana huyo anayemsali yuko kwa baba yake, ametulia, amegoma kuondoka kwao.
Miaka 2000 leo yuko huko.
Ni mtoto wa mama bado ananyoa, ni wa mama, maana baba yake hajulikani.
Ni mtoto wa baba.
Umeona bana. Anyway, URITHI na kwa upeo mkubwa wa uelewa, URITHI ndio msingi wa maisha, kwa sababu duniani hapa watu hawaji kuteseka, wanakuja kuishi, kuflow tunasema.
Naam. Kuflow.
We are not here to struggle. Tuko hapa kuflow, kutiririka na maisha.
Kwa sababu najiuliza kama natakiwa nipambane mwenyewe na maisha yangu.
Yes.
Je, nimejiumba au nimejizalisha mimi mwenyewe, nimejizaa?
Ndio maana nasema hivi, unapoona unaanza kupambana na maisha, maana yake waliokutangulia wote unatakiwa uombe kibali serikalini, utafute mabomu uwaue. Umeona bana? Yule aliyetoa mbegu, aliyeshiriki kubeba mimba, wote wanatakiwa wauliwe
Yule ya kwa sababu amekuleta kwenye mateso
kwenye mateso. Life inahitaji flow na kufurahia maisha.
na kufurahia. Kwa nini niteseke Yeah.
This is a garden. Kwa nini uteseke kwenye garden?
Kwa nini niteseke na maisha yangu ambayo watu walinitengenezea wao?
Yes. Yes. Hatuko hapa kupambana, tuko hapa kuflow.
Kuna kesi nilisikia mwaka juzi nadhani, kijana mmoja ambaye alimaliza chuo kikuu ni Marekani nadhani, aliwashtaki wazazi wake kwa kukosa ajira.
Yeah. Yeah.
Alienda mahakamani kwa kutaka wampe mtaji au sehemu ya mali za familia, maisha yake yaende, kwa sababu alikuwa anapitia mambo magumu na wazazi hawamsikilizi. Kwa hiyo aliwasweka mahakamani wazazi. Kwa hiyo Afrika, na habari hiyo kwa Afrika ikatafsirika kama kitu kibaya sana kwa huyu kijana, hana adabu. Hii kitu ndio unaisemeaje?
Ndio hivyo, unajua tuna watu wanaona hivyo, wanaweza wakaona hana adabu, lakini kwa asili yetu sisi wa Afrika, ndio maana sisi tuna zile familia zinaitwa extended family.
Hana adabu. Okay.
Sisi hatuna hizi small families.
Za kujigawa.
Sisi tuna extended family. Sio, umenipata? Those are our families. Hatuna extended family. Umeona? So hiyo ndio tofauti ambayo tuko nayo kwenye nchi zetu za Kiafrika. Umeona bwana?
Naam.
Kwa hiyo sisi maisha yetu ni maisha ya URITHI. Ndio maana wazee zamani huko walikuwa wanaanza na kukusanya mashamba. Umeona eh? Wanakusanya mashamba ili warithishe vizazi kwa vizazi.
Kwa vizazi.
Siku hizi mashamba watu wanauziwa viwanja ambavyo wazazi wao wakukusanya.
Ese.
Umeona? Kwa hiyo
Lakini mtuje kwenye swala la ambalo kwenye hii generation yetu kuna wazazi walitusomesha na vibao vingi vya elimu vinasema elimu ni mkombozi.
yes. Yeah. Yeah.
Alafu wazazi wakawekeza pesa kutupeleka medium school, hizi shule za private, wakagharamika mamilioni ya fedha ili tupate elimu ambayo itatusaidia kama URITHI. Wazazi wameita ule ni URITHI. Hii kitu
Kwanza hao wazazi ni wajinga. Tuwaambie tu kweli, they were stupid.
kwamba nyinyi wazazi mlikuwa ni wajinga.
Ni wajinga. Kwa sababu huwezi kupeleka mtoto wako kusoma kitu ambacho harudi kusaidia familia yako na hicho kitu.
Lakini
Wazazi wengi wamepeleka watoto shule ili wapate kazi serikalini na sehemu za watu wengine.
ndio maana ndio URITHI.
They are stupid. Mimi binafsi siwezi peleka mtoto wangu kusoma kitu ambacho harudi kufanya kitu kwenye kitu nilichoanzisha. Never. Labda sasa ajichague yeye alijizaa mwenyewe.
Sasa unamnyima
Na atumie jina lake, sio langu.
Unamnyima uhuru lakini.
Uhuru upi nao mnyima?
Sasa we tuassume labda ni
Mimi siwezi kumpeleka asome kitu ambacho najua kitampa mateso. Sio, umenielewa? Wewe bookkeeping na commerce vimekusaidia nini mpaka sasa hivi? Civics imekusaidia nini?
Angalau bookkeeping na commerce.
Maarifa ya jamii yamekusaidia nini?
Yale mengine ndio hakuna kabisa. Angalau bookkeeping na commerce, sababu ile ni biashara na chukua chukua vi concept kwa mbali. Lakini bado nasema wazazi hawakuwekeza resource kwa ajili yangu.
Wale walikuwa wanatupa hela kwa ajili ya show game, naye aonekane mtoto wake anasoma shule.
Anasomesha.
Ndio maana wazazi wengi unasikia wanajisifu mbele ya wazazi wenzao, nimemaliza kusomesha.
Nimemaliza.
Ni sifa, yani aonekane amesomesha.
Sasa
lakini sio awareness.
Kwa mtoto yaliyomo yamo.
Yes.
Je,
Hawajui maana mzazi kaishia la saba, mtoto anampeleka English medium asome mpaka chuo kikuu. What next?
Nini baada ya
Ndio maana Wahindi wako tofauti. Mtoto huyu anasoma sheria, huyu anasoma biashara, huyu anasoma unesi, kwa sababu wanataka kuanzisha labda hospitali, wanataka kufanya biashara. Umeona tofauti hiyo? Saa hiyo ndo tofauti.
Nilikuwa nasikia historia moja ya ile hospitali ya Kairuki pale Dar es Salaam pale. Nadhani historia yake unayo. Yule mwasisi, kwa sababu alikuwa yuko based na masuala ya tiba, alisomesha watoto wake na akawaweka kwenye nyanja tofauti za mambo ya tiba.
Cut.
Yaliyomo yamo hayamo. Haya, umeme TANESCO nini, what happens? Eh? Nimetonesha Wachokonozi.